Kilimo ikolojia ni kilimo kinachozingatia kulinda mazingira, afya ya udongo na ustawi wa viumbe hai. Kwa lugha nyingine ni kilimo kinachofanywa kwa njia rafiki kwa mazingira bila kutumia kemikali hatarishi kama vile viuatilifu na mbolea za viwandani. Yohana Agustino Lugalo ni mkulima wa kilimo cha kiikolojia kutoka katika kijiji cha Mahama, wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma. Amekuwa akifanya shughuli za kilimo hiki cha kiikolojia kwa zaidi ya miaka 4 sasa. Hapa anatueleza namna ya kuandaa na kutengeneza moja ya kiuatilifu cha asili.
Kwa majina naitwa Yohana Agustino Lugalo, ni mkazi wa kijiji cha Mahama, kata Chilonwa. Kwa leo nipo hapa shamba darasa la kikundi Pambanua. Tunaandaaga dawa za asili kwa ajili ya kulinda mboga zetu. Kwa mfano hapa leo kuna mchanganyo wa dawa ambayo tayari tutaiandaa kwa ajili ya viuatilifu vya asili. Kwa mfano hapa kuna pilipili kichaa ambayo unaiandaa pilipili kichaa yako. Ukishaandaa pilipili yako, ukishaandaa kadiri ya ukubwa wa eneo lako, unachukua misaka. Misaka kama unavyoiona hii ni misaka. Unachukua majani ya mipapai. Majani ya mipapai yote haya nayo unayaandaa, unachanganya vyote kwa pamoja. Alafu kuna majani ya miarobaini. Haya majani ya miarobaini vyote unaandaa kwa pamoja. Baadaye unavichambua vizuri, unaweka kwenye kinu chako cha kutwangia. Alafu kuna mindulele. Hii hapa mindulele ambayo ni mitulatula, vyote unachanganya. Ukishatwanga, alafu unachanganya na mwalovera kama unavyoona huu ni mwalovera. Hivi vyote unavikatakata kwa pamoja, unaweka kwenye kinu chako kulingana na wingi wa dawa. Sasa hii ukishatwanga, unailoweka inakaa kwenye maji masaa 12. Ukishamaliza masaa 12, asubuhi yake unachuja, basi unatumia kunyunyiza kwenye mboga zako. Haya hapa ni majivu ambayo tunapokuwa tunatunza mbegu zetu au mazao yetu mengine, unachanganya majivu. Haya ndiyo majivu. Au unaweza ukakuta chawa wapo kwenye kunde, basi unaweza ukanyunyiza haya majivu kama hivi. Basi haya majivu yana magadi. Yale magadi, wadudu wale wenye kutoa utomvu utomvu au chawa wale wadogo wadogo hawahimili yale magadi, wanatoka. Asante. Hizi ndizo dawa zetu za asili na tunazitumia hata kama nikipata shida ya ghafla katika kutaka mboga, naweza kuchuma na kwenda kuosha na kula vizuri.
Mara baada ya kuwa umetengeneza hicho kiuatilifu cha asili, inatumia muda gani kuchuma mboga na kuanza kutumia?
Kiuatilifu changu hapa nikishanyunyiza kwenye mboga zangu au nikishaweka dawa zangu za asili kwenye mboga zangu, nakaa ili wadudu wale watoke au na mboga yangu iwe na ladha nzuri, namaliza siku 3, ya 4 naanza kutumia.
Na kiuatilifu hiki mara baada ya kuwa umekitengeneza inachukua muda gani kukiweka shambani?
Nikishatengeneza kenyewe kinachukua siku 2 tu. Sana sana siku ambayo ni kubwa sana ni hiyo siku ambayo naitumia. Ambayo ukishaitumia kwa mfano kuanzia asubuhi nikipiga dawa ile ya asubuhi ya asili, ikishinda tayari upepo unapoanza kupuliza ile inakuwa imetoka. Kwa hiyo natumia tu, ina maana ni siku 2 tu inakuwa na nguvu. Kwa mfano mwarobaini unakuwa mkali siku 2, ya tatu hamna ukali tena.
Na mwingine pengine angependa kufahamu shamba hili darasa linapatikana wapi?
Hili shamba darasa linapatikana kitongoji cha Mgongolofu, kijiji cha Mahama. Na hili shamba darasa limepimwa kiasili na lina cheti kile cha wanaita hati ya kimila. Kwa hiyo ni shamba ambalo linatambulika kisheria, hata kama mtu anataka kuwekeza, alafu na hata ukifanya jambo lolote hapa halihamishiki, na shamba ambalo hata mifugo haingii. Kwa hiyo ni shamba ambalo linatambulika, lipo kisheria, na mazingira kama unavyoyaona, kuna miti ya matunda nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekaa kihalisia kijiji cha Mahama, wilaya ya Chamwino.
Ni mazao gani ambayo yanalimwa katika shamba hili darasa?
Hili shamba darasa kwa kweli linalimwa mazao mchanganyiko au kilimo mseto. Kuna kilimo misitu, alafu kwa mfano mazao ya matunda, chini mnaweza mkapanda mboga mboga kama unavyoona, kuna mahindi, mtama, mbaazi, ni mazao mengi.
Ni jinsi gani tu tunavyoweza tukapangilia jinsi ya ploti kuzipanda.
Mpaka leo hii tunaporekodi ni mazao gani ambayo yapo katika shamba hili?
Hapa mazao ambayo yako shambani hapa tunaporekodi, kama unavyoona, zao la kwanza tunaona mboga mboga. Kwa mfano hapa matembele, kuna bamia zipo, kuna kule mpaka wateja wananunua mazao mengine, kuna mbaazi, mahindi ndio yametoka yamekauka, na hapa tuna mpango wa kuendelea kupanda mazao mengine. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunapoongea kuna miti kama inavyoonekana, mipapai hiyo hapo na matunda. Basi kitaka malimao yanapatikana, nini mapera yanapatikana.
Na mazao haya sasa yanalimwa kiikolojia, yani yanatumia vitu vya asili pekee ama mnamchanganya?
Safi. Kwanza kabisa miti kama miarobaini nini kama unavyoona inapandwa inazunguka shamba. Mazao hapa kwa mfano masalia shambani kama unavyoona hatuchomi. Kwa hiyo sisi ni kufanyaje? Ni kuchanganya udongo. Hapa panadhalishwa kiikolojia, mazao yanategemeana. Kwa mfano pilipili zimelimwa humu humu, ambao nataka dawa naipatia humu humu. Kwa hiyo ni shamba la ikolojia. Majani mipapai yanapatikana humu humu.
Baada ya kuona namna ambavyo mkulima huyu amekuwa akiandaa viuatilifu vya asili, hatukuishia hapo. Kwa kuwa Yohani ni mkulima mzoefu wa kilimo ikolojia na amekuwa akitumia kanuni zote za kilimo hiki, tutazame sasa namna ambavyo anazingatia kanuni za kilimo ikolojia katika shughuli zake za shamba.
Haya magugu kishatindua, chini kuna unyevu, hatumwagi. No kumwagia. Wewe ukishapanda basi mpaka mazao yanaiva yote. Kwa hiyo hapa wewe kinachofanyika ni kutoa tu magugu, halafu haya magugu ukishatoa, ukisimamia vizuri ukatoa tu vizuri yakafa. Msimu mvua zikinyesha haya mazao mashimo haya tunafukia. Sasa tunafanya kilimo cha msimu wa maji, tunapanda mpunga sasa. Na mpunga unatokaga kweli yani. Yaani hapa gharama yako ni kujitoa nguvu na rasilimali kidogo kwa ajili ya watu kukusaidia kutoa nini? Haya magugu makuruili haya. Kwa hiyo ina maana haya yamezuia tu mali. Kwa mfano hapa kiangazi sisi tunatumia kwa kilimo kama hiki. Kiangazi. Mvua zikinyesha haya mazao lazima yaoze. Yakishaoza tunaleta sasa zao rafiki ambalo sasa linahimili yale maji ambao ni mpunga. Na tukiweka mpunga kuna mbinu za kuhamia ndege humu. Naweka makamba, unaweka hizi ngoyogo zile. Umekaa kule ambako hakuna maji, huku umeleta kamba unavuta yale makopo yanapiga kelele, ndege hawashambulii mpunga. Na ndo mbinu za sisi tunazozitumia humu kwenye kulinda ule mpunga. Mahindi na bamia. Mahindi yenyewe yamepandwa mstari na hizi bamia nazo zimepandwa kwa mstari. Kulingana na huu muda wa mwezi wa 6 uliopita ulikuwa muda mkali sana wa ukungu, ukawa umeshambulia. Lakini hapa tu muda wote yanakuja yanatolewa haya. Ishatolewa na hapa saizi mwezi wa 6 umeshapita, majani yameshaanza kuja mazuri. Kwa sababu tunatumia zile dawa zetu za asili, ndio maana tunakuta tunakumbana na ukungu muda fulani unauacha tu ukungu upite basi, maana ni zao la bamia. Haya majani yaliyoasiliwa natoa, yanakuja majani mengine na unaendelea na ukungu. Kwa mfano kwenye mazao yetu haya hauzuii zao lolote kuzaliwa. Mazao ya mahindi yatazaa, bamia zitazaa. Huo ukungu wenyewe una muda tu wa baridi. Na unapoona hii njano, kwa sababu hapa sehemu yetu hii hapa kuna maji mengi sana chini. Kwa ina maana maji yatakapoendelea kuwa yanapungua, ndiyo mazao yanaendelea kubadilisha rangi. Kwa hiyo rangi ya njano sio ukosefu wa rutuba. Kuna rutuba nyingi, ila kuna maji mengi pabichi. Hata hapa unapoona ni tope hili. No, ni tope kabisa. Ni tope. Kwa hiyo ina maana zinazidiwa maji. Kwa hiyo tumechanganya hivi kwa sababu ya manufaa. Kwa mfano kama unavyoona tumepanga kwa mpangilio kama unavyoona. Chini yenyewe unaweza ukaweka matembele kama hivi unavyoona, maana liko chini. Kwa mtu hapa sisi tunachoangalia kwa mfano kukidhi afya zetu. Nikija mteja atachoka kula bamia, atataka tembele. Mahindi yakiiva naweza akauza kwa gobogobo au mkaa mnakula pale shambani kwa ajili ya faida na kupata vile virutubisho vya mahindi. Kama unavyoona hii yote hapa ni haya yote ni tumetoka kwenye msimu wa mvua, sasa tumekuja msimu wa kiangazi. Kama unavyoona tunaendeleza mnyororo wa uzalishaji.
Hapa sasa tunazalisha kwa msimu wa kiangazi kama unavyoona. Humu sisi tukishatifua takataka zote zinabaki. Kwa vile sehemu yetu ina unyevu, basi mazao tunachanganya kama unavyoona. Kuna nyanya, lakini unavyoangalia kuna na bamia. Kwa hiyo nikija hapa siwezi nikapanda nyanya tu peke yake, napanda na mazao mengine. Kwa sababu ila unaacha nafasi. Mfano nyanya, nyanya, katikati bamia. Ukipendezwa hapa kama unavyoona kuna tikiti lipo chini, lenyewe linatambaa chini. Kwa hiyo ukija shambani unapata vile virutubisho vyote. Unaona? Sasa kwa mfano kama unavyoona, kama mkulima nakuwa kama nimejiajiri. Kwa hiyo hata serikali yangu mimi naiombea tu tuwe na amani. Kwa sababu ile amani ndio inanifanya nafanya kazi. Silalamiki kwamba sijui ajira nini. Napambana tu. Ukishapambana kama kijana, kazi yote utakayokuwa nayo pambana nayo kiuhalisia kabisa. Kwa mfano mimi mtu akiniita mkulima sishangai. Kwanza mimi sidharau kazi yangu kwa kweli. Ukitaka kuyaona yote haya na mbinu zote hizi za kilimo ikolojia na tunatunzaje kilimo endelevu, karibu Pambanua. Karibu Pambanua, kijiji cha Mahama, kata ya Chilonwa, wilaya yetu ya Chamwino, Dodoma. Asante, karibu uje tutumie vyakula vya asili. Tunaona nikute hata uwanjani, na leo timu yetu tunacheza leo. Master FC. Karibu sana.
Mtazamaji wa Juve Media, na imani kubwa kabisa kwamba utakuwa umejifunza mengi kutoka kwa mkulima Yohani kuhusu kilimo ikolojia na namna ya kuandaa, kutengeneza na kutumia viuatilifu vya asili shambani. Usikose kufuatilia mfululizo wa makala hizi ambazo zitakuwa zikizungumzia kuhusu kilimo ikolojia.